Uhali gani Mtanzania mwenzangu, ni matumaini yangu kuwa mzima wa afya, na kama kawaida kila siku tunakusomea vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani Tanzania. Na leo tarehe 18 mwezi wa 10 2017, gazeti la kwanza ni gazeti ya Habari Leo. Habari Leo linaamka na habari kubwa inayosema Nassari funga mdomo, yasema TAKUKURU. Waziri Mkuchika awapa siku 14 waajiri serikalini. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema Tanga waipongeza TSN kwa jukwaa la biashara. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. TMA yaonya mvua kubwa zinakuja. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na katika upande wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele inasema Simba hasira kwa Njombe Mji. Habari kamili katika ukurasa wa 32 wa gazeti la Habari Leo. Kichana gazeti hilo, tuangalie gazeti Tanzania Daima. Tanzania Daima linapambwa na habari kubwa kabisa inasema Lissu avunja rekodi, ndiye mgonjwa pekee aliyewekewa damu nyingi katika hospitali ya Nairobi katika kipindi cha miaka 20 iliyopita. Gharama zake za matibabu zafikia milioni 412. Atarajiwa kusafirishwa nje ya Kenya kimatibabu zaidi. Habari nyingine nasema kamera za rekodi matukio ziliondolewa. Uzi wa mwisho katika amani yetu nao unakatika. Habari kamili katika ukurasa wa 12 na 13 katika gazeti la Habari Leo. Waislamu wagoma kubomoa msikiti. Na habari nyingine nasema Nassari TAKUKURU waingia vitani. Katika upande wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele inasema pigo tena klabu ya Simba. Mahakama ya ruhusu wananchi kufanya maandamano. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo upande wa mbele hapa ndio habari hizo ambazo zimepamba gazeti la Tanzania Daima. Na gazeti Uhuru Jumatano ya leo linaamka na habari kubwa inayosema msimamo wa kofia moja, vigogo CCM kizungumkuti, ni wakuu wa wilaya na wakurugenzi watakiwa watumie hekima kujitathmini. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Lissu atolewa ICU, afya yake afya. Lissu atolewa ICU, afya yaimarika. TAKUKURU ya mzodoa Nassari, yamtaka aache mihemko ya kisiasa. Na habari nyingine nasema serikali yawageukia wenye mifugo nje. Kisha na gazeti hilo, gazeti ya Nipashe linaamka na habari kubwa inayosema Nassari aivimbia TAKUKURU, ni kuhusu flash zake, tuhuma za rushwa Arusha. Habari kamili tunasoma katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe Jumatano. Ukweli waanikwa gharama za stika nenda kwa usalama. Na habari nyingine nasema nafuu bei ya nyama ya nukia. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Mikoa 14 yatajwa tishio la mafuriko. Hilo ni gazeti Nipashe. Na gazeti Mtanzania linaamka na habari kubwa inayosema muujiza kwa Lissu. Ni gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumatano. Muujiza kwa Lissu. Kauli za Mbowe zikiwa zimeainishwa hapa, kauli 12 za Mbowe. Ili kuzisoma kwa habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Vyama vya siasa vyagoma leseni kutumika kupiga kura. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na mahakama ya amuru ng'ombe 1300 wapigwe mnada. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mtanzania Fikra Kinifu Jumatano. Na gazeti Mwananchi, tutamalizia na gazeti Mwananchi ambalo linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema video ya Lissu yazua gumzo. Na habari nyingine anasema diwani aliyerekodi video za Nassari afunguka Arusha. Polisi yatoa ufafanuzi stika wiki ya nenda kwa usalama. Na habari nyingine anasema watoto waendelea kuwaka CCM, moto waendelea kuwaka CCM, wanachama wahoji. Basi hayo ndio magazeti tuliyofanikiwa kuyapata kwa siku ya leo. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineo, fanya kusubscribe katika chaneli hii ili wa kwanza kupata matukio yote au habari zote.